Tuna rafiki wa rohoni, tunaye rafiki wa rohoni. Je, unamfahamu huyu ambaye ni rafiki wa rohoni? Na ningependa jioni ya leo tufahamu na kutembea naye. Yuko ambaye ni rafiki, tena ni rafiki wapo na tunapokabiliana na shughuli zetu za kiroho hata za kimwili, lakini yeye ndiye bingwa wa uasisi wa utambulisho wetu wa rohoni. Soma kitabu cha Yoeli sura ile ya pili mstari wa 28. Yoeli sura ya pili mstari wa 28, maandiko anasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataona ndoto, na vijana wenu wataona maono. Hata itakapokuwa baada ya hayo, nitamimina roho yangu kwa wote wenye mwili, nitamimina roho yangu kwa wote wenye mwili. Anasema kwa wale waume kwa wake watatabiri, wazee wataota ndoto. Baada ya kumimina roho yangu kwa wote wenye mwili. Tuna rafiki wa rohoni, na huyo rafiki wa rohoni ndiye ambaye hushughulika katika utambulisho wa mwanadamu roho. Tuna ahadi kutoka kwa Mungu kupitia kwa Yoeli. Yoeli anasema atamimina Mungu roho kwa wote wenye mwili, na baada ya mmiminiko huo, watu ambao wataona maono, watu ambao wataota ndoto, na hizo zitakuwa ni ishara, dalili, matokeo ya huyo roho. Jioni ya leo nitamani ufahamu kama rafiki wa roho, kama rafiki wa roho. Utabiri tayari upo na umemwagwa tayari kwa kila mwenye mwili. Ni ahadi ya Mungu kwako, ni haki yako. Hawezi ukawa mtu wa rohoni kama utembei na huyu rafiki wa rohoni. Nimekueleza huyu ndiye bingwa, huyu ndiye mwasisi, huyu ndiye utambulisho wetu katika mambo ya roho hata mambo ya mwili. Siku ya kwanza nilikueleza kwamba tunapoendelea kuwa katika ulimwengu wa roho, tunathibitika katika ulimwengu wa roho kutoka katika hali ya mwili na kutambua namna tunavyoenenda wajibu wetu, haki zetu katika huo ulimwengu. Na nikasema kwamba huo ulimwengu ndio uasisi wa mambo ya mwili. Ulimwengu huo ndio uasisi wa mambo ya mwili. Kwa hiyo jambo la mwilini halijatokea kama ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ufalme wa Mungu haujathibitisha.
Hiyo Roho ndiye anayethibitisha mambo ya watakatifu yaliyo rohoni kudhihirika mwilini. Anasema nitamimina juu ya wote wenye mwili. Anasema wazee, vijana wataota ndoto, wataona maono baada ya kumwaga Roho. Kwa hiyo ili kuthibitisha katika ulimwengu wa mwili vyema kwa utukufu wa Mungu, tunamhitaji urafiki wa Roho. Je, unamhitaji rafiki wa Roho? Unatamani aongozwe naye? Unatamani atawale maisha yako? Unatamani kwamba ile picha ya rohoni iwe halisi katika maisha yako? Maana huyu ndiye ambaye hufunua siri za mbinguni ndani ya watakatifu. Huyu ndiye anayefunua. Kwa hiyo maisha mema ya baraka yenye mvuto yenye kibali ni maisha ambayo yanaongozwa na urafiki wa Roho, rafiki wa Roho, na hakuna ubaguzi. Inaelezwa kwamba kila mwenye mwili, kila mwenye mwili, haijalishi una hadhi gani, haijalishi una mwonekano gani, haijalishi unaenenda kwa namna gani, maadamu ni katika mapenzi ya Mungu, ahadi hii ya Roho wa Mungu ndani yako ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, haijalishi ukoje, haijalishi umepitia nini, ahadi hii ya Roho Mtakatifu, rafiki wa rohoni, ni haki yako. Maadamu una mwili, kigezo una mwili, kigezo cha pili unaamini, kigezo cha tatu kiu ya kumtaka Roho Mtakatifu, na kigezo cha mwisho ambacho ni practical zaidi ni kunena, kuzungumza. Kuzungumza, unazungumza, unaongea, unaomba, unaona mbubujiko, unaona matokeo ya Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu anahitaji imani yako. Maadamu una mwili, anasema atamimina Roho wake juu ya watu wenye mwili, wazee kwa vijana, wataona matokeo ya huyu Roho. Kwa hiyo Roho kwa maana ya lugha yetu ambayo tunaita hapa, tunasema rafiki wa rohoni, ni haki yako, ni haki yako, ni haki yako, ni haki yako. Mitume na wanafunzi wa kanisa la kwanza walithibitika rohoni, katika ulimwengu wa roho wakawa tawala kwa sababu ya huyu kiongozi, huyu ambaye anatuthibitisha. Maandiko yanamuita rafiki, maandiko yanamuita kiongozi, maandiko yanamuita mshauri, maandiko yanamuita muhuri. Tumepigwa muhuri kwa Mungu kwa Roho Mtakatifu, kwa yeye ndiye utambulisho wetu. Kwa hiyo kwenda vizuri kwa utukufu unamhitaji huyu rafiki wa roho. Mwambie jirani yako rafiki wa roho. Inasema hivi katika kitabu cha Isaya sura 57. Isaya 57. Isaya 57. Isaya 57. 57 mstari wa 15. Isaya 57:15. Waweza kusoma?
Nasoma kwa msaada wa Kristo.
Amina, unasema
Maana yeye aliye juu, maana yeye aliye juu aliyetukuka, akaaye milele,
Yeye aliye juu aliyetukuka, kao lake ni la milele, anadumu milele.
ambaye jina lake ni mtakatifu,
Jina lake ni mtakatifu. Aliyetukuka akaye milele, jina lake ni mtakatifu.
asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka,
Asema hivi, nakaa mimi mahala pa juu
palipo patakatifu,
palipo patakatifu. Anakaa mahala palipo pa juu, palipo patakatifu. Look at me. Niangalie. Niangalie huku. Anasema anakaa mahali pa juu.
Hakai mahali halo halo, mahala pa juu ndo mahala salama. Si unanielewa? Niangalie, niangalie mama Sara, niangalie, nielewe. Mahali pa juu ndio mahali palipo salama, unaelewa? Kipindi fulani mdogo sana, mdogo kama miaka nilikuwa 8 hivi, 8. Nilikuwa naota ndoto fulani za mfululizo, zilikuwa hivi zinafanana za mfululizo. Nilikuwa naona watu wanakuja wanataka wanikamate, sawa, wanakuja wanataka wanikamate, alafu naona na kwa mabawa wanapaa kwenda wapi? Juu. Kwa hiyo nikiota na mabawa, yani na mabawa kabisa, napaa kwenda juu. Kwa wale watu wanabaki wapi? Chini. Anasema ketie mahali pa juu palipo tuko juu. Mahala pa juu pa Mungu ndio mahala salama. Ndio maana kwambia unapokuwa na amini mtu wa rohoni, hautakaa kwenye level za kawaida, utainuliwa mahali pa juu. Sina maana ya kwanza kwamba kuinuliwa maisha, yani kao lako wewe sio mahala pachafu, sio mahala pa kuharibika, sio mahala pa uovu. Alo, kiufupi utatengwa kutoka mahala pa chini kwenda mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatengwa, yani hautafanania kukaa mahali ambapo wanakaa watu wengine walio katika uharibifu. Ndio maana dunia inapokuona inakuona kama mtu tofauti, haikuoni kama wale, kwa sababu wewe ndani yako yuko aliye wa juu, kwa amekuinua kwenda kutoka kwenye viwango vya kawaida kwenda kwenye viwango vya juu. Kwa hiyo anasema naketi mahali pa juu patakatifu, sio pa uovu, sio pa chafu, sio pa kudharauliwa, ni mahali patakatifu. Ulishafika mahali afu ukakaa mahali fulani, wakaja watu wakamwambia, ufai hapo, nenda mahali fulani pa mbele zaidi. Ulishawahi? Alo, yaani wewe umefika mahali ukakaa siti ya nyuma, sawa? Wakaja watu wasema, wewe hapana, wewe kakai kule. Kwa nini? Mungu aliyeko ndani yako amekutambulisha wewe sio wa hapo, wewe ni wa hapa. Usijipeleke. Biblia inasema kwamba wewe keti kwanza nyuma, wao wenyewe watatambua, Mungu atakutambulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu utambulisho wako na sio utambulisho wa chini, ni wa juu. Anayekutambulisha kwa utambulisho wa juu, kwa nafasi ya juu, mahali palipotukuka ni Mungu aliyeko ndani yako, wala si wewe. Hauwezi kujiweka mahali fulani, no, unawekwa. Wewe unapokuwa na urafiki wa roho, yeye anakuweka mahali pa roho ambapo unastahili wewe. Alo, kuna mahali ambapo unapastahili, sipo pale ambapo unapataka wewe. Nisikilize vizuri, kuna mahali unastahili, siko pale ambapo unapataka mahali, lakini sipo ambapo unastahili kuwa. Alo, alo, umefika umekaa viti vya mbele ndio unapataka wewe. Wanakuja wenye sherehe yao, wanakwambia hapa sio pako, ni pafu mtu fulani, wewe rudi wapi? Nyuma. Kwa hiyo unataka kama unapataka mahali na kisipo unapostahili. Unapokuwa na huyu Roho Mtakatifu, rafiki wa roho, yeye anakuweka unapostahili. Uliomba gari, kumbe yeye anakuona ustahili nini? Unastahili makampuni ya nini? Ya magari. Unafikiri kwamba ukiwa na watu wawili kwamba utatosheleza shida yako? Anakuletea kampuni ya watu, sio watu wawili, anakuletea kundi la watu. Anasema katika kitabu cha Isaya kwamba nitainua watu kwa ajili yako na makabila ya watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo unawaza katika ufinyu kwa namna unavyotaka, Mungu anakuwazia katika ukubwa kwa namna unavyostahili. Bado unielewe, bado Mungu akusaidie unielewe. Nikueleza ukweli eti unavyojiona wewe, unajitathmini kwa mahali fulani, unavyojitambua unajitathmini kuwa mahali fulani, wakati mwingi inapelekea na namna ya uhitaji wako wa wakati huo ya mtu. Yaani unawaza ningepata nauli ya kwenda mjini, Unawaza ningepata chakula cha jioni. Kumbe Mungu anakuwazia namna unavyostahili, sio unavyohitaji. Wakati unawaza chakula cha jioni, yeye anawaza kukupa shamba. Halo? Halo? Kwa hiyo unapokuwa na rafiki wa roho, anakutambulisha katika mambo unayostahili, sio unayohitaji. Hata maombi yako yatabadilika kutoka katika ufinyu kwenda katika utii. Unawaza mtu mwingine anaingia kwa maombi unachoka, unaingia kwa maombi unachoka. Ulishakutana hiyo hali? Yaani unaingia kwenye maombi unasinzia. Ulishakutana hiyo hali?
Mara nyingi.
Unaingia kwenye maombi unawaza sana. Unaingia kwenye maombi badala ya kutoka na furaha unatoka na huzuni. Unajua hiyo hali? Karibisha kwenye kazi yake. Mkaribisha Roho Mtakatifu uone kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dakika 10 kwako maombi unaona ni muda mrefu sana. Saa moja unaona ni muda mrefu sana. Utaomba karibia nusu siku. Yaani unanena kwa lugha na moyo umejawa na furaha, moyo umejawa na amani. Unaona furaha, utamani kutoka katika karakana ya maombi, utamani kutoka kwa sababu mwenye kazi yake yuko wapi? Yuko ndani. Naeleweka vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Mkaribishe rafiki wa rohoni. Nisikilize, nisikilize. Mkaribishe rafiki. Mkaribishe rafiki rohoni kwako wewe. Rafiki wa rohoni alete ndoto. Malizia andiko letu anasema aketie mahali patakatifu, Roho Mtakatifu akae pachafu. Anapoingia ndani yako anatengeneza maisha yako.
NenoLaMungu linasema,
Endelea, anza tu, anza.
maana yeye aliye juu aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni takatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua
Yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, anasema ili, neno ili linaunganisha likieleza matokeo, sababu, matokeo, si ndivyo? Yaani haya matokeo yamesababishwa na nini? Anasema roho aliye mahali pa juu, aliye mtakatifu, ameketi juu, anasema ili
kuzifufua
azifufue. Kwanza anaketi katika roho iliyotubu, ili azifufue
roho za
roho za watu
wanyenyekevu.
wanyenyekevu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuinua, ni kutengeneza, ni kutenga na kutengeneza, kuachilia ujasiri ndani ya roho ya hofu, roho ya hofu, roho ya woga, roho ya kurudi nyuma, roho ya kukata tamaa. Kazi ya roho ni kuinua hiyo roho ya huyo mtu, maisha ya huyo mtu ambaye yamedumaa, anayainua juu. That's why Roho Mtakatifu anatengeneza viumbe vipya. Kazi yake ni kutengeneza viumbe vipya. So ukiwa na huyo Roho Mtakatifu anakusaidia kutengenezwa. Sasa iko hivi, Roho Mtakatifu ndio asili ya Mungu ndani ya mwanadamu. Halo, halo. Roho Mtakatifu ni asili ya Mungu ndani ya mwanadamu. Alisema anakaa katika moyo uliotubu ili azifufue roho zilizofanyika, zilizonyenyekea, zilizotubu. Ni roho zimetubu, lakini ziko katika unyonge fulani, ziko katika hali ya udumavu fulani. Roho Mtakatifu anataka azinyanyue. Bwana Yesu asifiwe sana. Azinue, abadilishe mahali iliyokuwepo, abadilishe unyonge uliokuwepo, afufue. Kwa hiyo tamani kutembea na rafiki wa roho, tamani kukaa naye, tamani akae ndani yako, akuuishe. Rafiki wa roho akuuishe, akutengeneze upya. Wewe ni mtu Unahitaji kutembea katika viwango vya rohoni, na uitwe mtu wa rohoni. Lazima ukae, lazima uwishwe, lazima utengenezwe na mwenye roho yake, Roho Mtakatifu. Yeye ni rafiki, yeye ni mshauri, yeye ni kiongozi, yeye ni baba. Unakuwa naye, anakudhihirisha na kukutambulisha kwa viwango vipi. Roho Mtakatifu najua ni mpya kila siku. Halo, ni mpya kila siku, simfahamu, nahitaji kumfahamu kwa upya. Halo, halo. Sasa iko hivi, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20. Mathayo 1:20 anasema hivi. Mathayo 1:20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtoka katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Wakati Yusufu anawaza, huyu mwanamke mchumba wake amepataje mimba? Maandiko nasema akaanza kuazimia rohoni mwake kumwacha nani? Mariamu. Malaika akamtokea nao Yusufu akamwambia, usihangaike, usihofu, usiwaze sana. Mimba Mariamu sio kwa nguvu za mwanadamu, sio kwa akili za mwanadamu, sio kwa uwezo wa mwanadamu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Niko hivi, rafiki wa Roho atakusaidia kubadilishwa kutoka katika kutazamia na kutumainia mambo ya mwili, anakupeleka katika uwezo mpya wa rohoni, ambako huko hakuna jambo linaloshindikana. Vita vingi tunapigana mwilini, ndio maana tunashindwa. Majaribu mengi tunapokea mwilini, ndio maana tunaona ni mlima mkubwa, lakini hayo kazi yake ni rohoni, yanashughulikiwa na roho. Yusufu anaangalia anasema, hii ngoma mbona ngoma ngumu sana. Malaika anamwambia, wewe usitumie akili hapa. Roho anafanya kazi. Ni roho, huu ni uweza wa roho. Uweza wa roho. Hili jambo limetengenezwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Wala si la mwili hili. Usiwaze ametembea na mwanaume. Hapa ni mzinifu. Ni roho anafanya kazi. Kwa hiyo lazima uelewe, rafiki wa roho anakusaidia kutenda na kuthibitisha mambo ya kiroho ndani ya mwili. Mambo ya rohoni yanadhihirika mwilini. Mariamu anabeba mimba. Mimba ya mwilini ni ya rohoni. Tunakuja kuona mtoto mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna viwango ambavyo unafika, unawaza mambo yanayofanyika, unaiona karakana ya kiroho inavyofanya kazi, yaani inafanya kazi na kudhihirisha matokeo mwilini. Kwa wewe unahitaji matokeo na unahangaika sana kwa ajili ya matokeo, lakini haujui namna ya kutembea na urafiki wa roho ili kuleta matokeo. Unawaka saa, kaa naye, tembea naye uweze kupata matokeo. Anasema hivi 3, kitabu cha 3:11. 11 anasema kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Kubatizwa maana yake umezama naye ndani ya maji, ukiibuka uliyekuwa mkavu umeloa. Halo, look at me. Wewe unapenda kuniangalia usoni. Penda sana kuniangalia usoni. Aliyezama kwenye maji gubi gubi, si ndivyo? Mzima mzima. Akiibuka ameloa. Halo, unajua maana badiliko la jumla. Yaani unazama ndani ya Roho Mtakatifu, umebadilishwa jumla. Ile dhambi iliyosonga moyo wako, maisha yako, unaikataa kabisa.
Shida iliyokuwa ikisumbua maisha yako inaondoka kabisa. Yaani shida yako ni kama unyoya. Unafahamu unyoya au kijiti? Eh? Hivi kijiti kikitupa kwenye tanuru la moto kinakaa? Eh? Halo? Yaani unaingia ndani ya uwepo wa Roho Mtakatifu, mambo yanabaki kwenye moto. Unatoka wewe mtu mpya, unatoka mtu mpya, unatoka mtu mpya. Anasema yeye ajaye atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Lazima mbatizwe. Ili kuwa mtu wa rohoni lazima ubatizwe na Roho. Lazima. Tamani kubatizwa na Roho.
Amen.
Tamani kujazwa upya. Tamani kutembea kwenye viwango vipya vya Roho Mtakatifu. Tamani kuishwa kwa viwango vipya vya Roho Mtakatifu. Usema unajua mimi nilikuwa ni wajana, kwenye wokovu tuko hivyo. Maisha ya wokovu yako hivyo, kila siku inapopita unakuwa na kiu mpya. Kila siku Roho Mtakatifu anatamani akutengeneze upya. Kila wakati atamani atembee nawe. Kwa nini? Kwa sababu shetani hachoki. Anakujaribu wakati wote, na Roho atamani kukaa na wewe akupe siri za mbinguni wakati wote. Atabatiza. Atabatiza. Unaamini ubatizo? Unaamini kujazwa? Unaamini kutengenezwa upya? Anasema hivi katika kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 8, Marko 1:8. Anasema mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Mimi niliwabatiza kwa maji, lakini yeye huyo ajaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 1:8 nasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Samaria, Yuda, hata misho ya nchi. Akisha kuajilia juu yenu, akisha kuajilia juu yenu, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa, kila aliyeokoka lazima ajazwe na Roho Mtakatifu. Ndiko kubatizwa. Lazima upite kwenye tanuru la Roho Mtakatifu. Je, una dalili yoyote ya ujazo wa Roho Mtakatifu? Je, una alama yoyote ya ujazo wa Roho Mtakatifu? Je, una kiashiria chochote cha uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako? Hilo ndio kanisa. Kanisa ambalo lilipita katikati ya vikwazo kwa Roho Mtakatifu. Lilipita katikati ya vizuizi kwa Roho Mtakatifu. Lilipita katikati ya panga. Kulikuwa na kuchinjwa, kukataliwa, watu wanakukataa, wanakukana. Lakini mtu anasimama kwenye imani kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Ili utoke kwa mtu wa kawaida uwe mtu wa tofauti, uwe extraordinary man, uwe mtu usiokuwa wa kawaida, lazima utembee na huyu Mungu, Roho Mtakatifu. Lazima uwe na rafiki wa Roho, rafiki wa Roho, rafiki wa Roho. Anaingia ndani na kufanya upya, anaingia ndani na kutengeneza, atatengeneza. Kazi yake ni kutengeneza mioyo ya wanadamu, anakutengeneza. Je, uko tayari kutengenezwa? Uko tayari kutembea nao? Kwa sababu tiketi ya wokovu imani, wokovu imani. Kiu. Mwenye kiu ndo anakunywa maji, eh? Mwenye njaa ndo anakula chakula. Huna njaa tukupi chakula, huna kiu tukupi maji. Nguvu ipo, uwepo upo, Roho Mtakatifu yuko hapa. Ni wewe, ni jambo la wewe kuamini, alafu uone kinachotokea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Luka anasema hivi, sura ya kwanza, Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 35, Luka 1:35 anasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake, na nguvu za sio tu atakujilia, lakini atakuja kwako na nguvu zake, atakufunika. Anasema atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Aliye juu asema, kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake, atakufunika kama kivuli, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa aliye juu. Halo, halo, unamtamani Roho Mtakatifu, rafiki wa roho. Huyu ndiyo jibu letu, huyu ndiyo msaada wetu, huyu ndiye kiongozi wetu. Anapozama ndani yako anakutambulisha, anapozama ndani yako anaachilia anwani, anaachilia asili mpya ndani yako. Anapozama ndani yako anakuwezesha yale ambayo yalikuwa ni magumu yasiyowezekana yanawezekana. Yale ambayo yalikuwa ni magumu yasiyowezekana yanawezekana. Yale ambayo yalikuwa ni magumu yasiyowezekana yanawezekana. Kuna vitu ambavyo natamani kuviacha, lakini vimekuwa ni tanzi katika moyo wangu, vimekuwa ni tanzi. Mkaribishe. Halo, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa kuhitaji. Anatamani kutengeneza upya, anatamani kufufua, anatamani akutumie. Halo, halo, je, unamhitaji Roho Mtakatifu?